Jina la Bwana libarikiwe. Jana nilikuwa na ujumbe ambao Mungu alinisukuma kuja Mwanza kuja kusema. Najua Mungu kabla hajafanya jambo lolote huwa anatangulia kusema ili watu wajue kwamba Mungu alisema nini. Haleluya. Biblia inasema kabla halijatokea na wapasheni nini? Habari zake. Kwa hiyo jana ilikuwa ni habari za Mungu kwa kile ambacho alikusudia kufanya nini Mwanza na ni kwa nini ni Mwanza. Kwa hiyo yale yote tuliongea na Mungu amehusika na kila mmoja amesikia aliyoko na wale waliofuatilia kwa njia ya mtandao. Lakini siku ya leo kwa sababu Mungu anatuona tuko hapa, Mungu anataka kuongelea juu ya mapenzi yake kwako. Sema mapenzi ya Mungu kwangu. Haleluya. Wangapi wanajua kwamba Mungu anawapenda? Haleluya. Mungu anatupenda sisi wote kwa sababu tumeumbwa kwa sura na nini? Na kwa mfano wake. Kwa hiyo nakukaribisha tena jioni ya leo tunapoanza na neno la Mungu. Tuende katika kitabu sasa cha Wakorinto wa pili, sura ya kusoma ni sura ya 8, alafu tutakwenda kuendelea. Sura ya 8 tunaweza tukasoma mstari wa kwanza mpaka ule wa 5 kwa wale wanaoandika. Na Biblia inaandika nasema, tena ndugu zetu, toa taarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi, uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Mstari wa 5 anasema, tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana na kwetu pia kwa mapenzi ya Mungu. Hebu sema amina. Hapa tunaona mapenzi ya Mungu ya kumfanikisha mtu. Biblia nasema pia kwa Yeremia 29, anamwambia Yeremia, anaambiwa na Mungu, mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya. Kwa hiyo kila mwanadamu anapoamua kumgeukia Mungu, moyo wake, roho yake, Mungu huwa anamuonyesha mawazo yake kwake. Mungu anamuonyesha mwanadamu kwa nini alimleta duniani na nini mawazo ya Mungu kwa huyo mwanadamu. Ni pale mwanadamu huyo anapokubali kujitambua, mimi ni mali ya nani? Ndiyo, wote tulizaliwa na wazazi wetu, na sisi wengine sasa tumekuwa wazazi, maana tuna watoto, lakini kila mmoja alikuwa na mzazi wake. Wengine bado wazazi wapo, wengine Mungu amewachukua kwa sababu ya umri ama kwa mambo mengine wapo. Lakini kila mtu alizaliwa na mzazi wake, na kila mzazi alitamani mtoto wake afikie malengo ambayo mzazi alitaka, jumlisha na yale ambayo mtoto wake akishakuwa mtu mzima ama ameanza kupambanua mema na mabaya, anaanza kutamani aje awe nani huyo mtoto, iwe wa kike iwe wa kiume. Sasa anakuwa kijana, anatamani sasa maono yake aje awe nani. Unajumulisha na yale ambao mzazi wake tangu kakiwa kadogo kanapelekwa chekechea, kanashikwa mkono, mzazi alikuwa anawaza mtoto huyu nimfundishe afikie mahali fulani, aje awe nani. Nataka mtoto wangu asome mpaka wapi, aje afanye kazi gani. Ni matamanio ya kila mzazi kuhakikisha watoto wake wanafanikiwa. Ni sawa si sawa? Kama mzazi anaweza kawaza hivi, ni zaidi sana muumba wetu aliyetuleta duniani. Mawazo yake ni mema.
Ni tofauti na mawazo ya shetani ambayo kazi yake anawaza mawazo makuu matatu: wazo la kuua, wazo la kuharibu, wazo la kuchinja. Ndiyo sifa kuu ya shetani. Kwenye Agano Jipya Yesu anasema shetani haji ila aibe, kuchinja na kufanyaje? Na kuharibu. Lakini Yesu anasema kwenye Agano Jipya, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Ndiyo maana hata mtu aliye mgonjwa, hata kama wanasema hautapona, umepewa siku kadhaa za kifo. Nimeenda Amerika nikakutana na watu ambao walipewa siku kadhaa na madaktari, kwa sababu wenzetu demokrasia yao au uhuru wao ni mpana sana. Kwa hiyo daktari anakuambia unaweza ukaishi sasa miezi 3, miezi 5 ukapotea. Kwa hiyo kwa sababu hiyo panga mambo yako vizuri, hawafichi. Nimekutana na watu wa aina hiyo ambao wengine walikuwa na kensa. Anasema nimepewa miezi 2 tu nitakuwa nimeondoka. Mwingine akaambiwa nilikuwa nimepewa wiki 2 tu niondoke. Lakini Mungu akiongea neno lake, hata kama hujamwambia yule mhubiri, utaona neno lile linaongea na roho yako, kana kwamba kuna mtu alitoka jirani yako ama ulimweleza punde tu, yeye akapeleka hayo maneno. Unashangaa, nasema mtu huyu mimi simfahamu, lakini kwa nini, mbona anaeleza kitu ambacho mimi napambana nacho ama ambacho alikuwa nawaza? Kwa sababu gani? Mawazo Mungu anayetuwazia ni mema. Yeye ni muumba, anatujua A to Z. Mwanadamu tu pale anapogeuka moyo wake na kusema hivi, mimi ni mali ya nani? Hivi mimi nimeumbwa na nani? Hata kama nimepitia wazazi wangu wapendwa walionizaa. Moyo ule unapotambua na kugeuka, haijalishi yule mtu ana dhambi kama yule mtu msalabani aliyepokea kipigo na mauti akatundikwa pamoja na Kristo na alistahili hukumu hizo, lakini alipogeuka moyo wake katika dakika ya mwisho, Mungu akawa pamoja naye. Na mimi nataka nikuambie, unapogeuza moyo wako kumwelekea Mungu aliyekuumba, hata kama humfahamu sawa sawa, kazi ya Mungu atajifunua kwenye roho yako. Sema amina kama unanielewa. Watumishi wote katika mwili wa Kristo, wakianza na watakatifu ambao mimi na wewe, wakianza na wale ambao Mungu amewainua hatua fulani, kama wachungaji wetu wanaotulea, kama wainjilisti, kama mitume, manabii, walimu na hali kadhalika. Hao kazi yao ni kulibeba kusudi la Mungu kutuletea sisi. Maana yake Mungu anasema nini kwa ajili yetu, sio kutubebea maandiko matakatifu kutuletea. Maana Mungu hathibitishi maandiko matakatifu. Mungu anathibitisha neno lake lililoandikwa kwenye maandiko matakatifu. Ndio maana nisikilize, Yeremia anaandika, anaambia hivi, Mungu anamwambia kama watumishi hao manabii wangalikaa barazani mwangu, ndipo mimi Mungu ningaliwasikizisha neno langu, na nikisha washikishisha neno langu, wangeenda kuwaambia watu wangu mambo yao, maovu yao, na watu wangu wangeacha maovu yao wakanielekea mimi, mimi nikawa Mungu wao. Nataka nikwambie, tukikosa kukaa barazani pa Mungu, wale walioteuliwa na Mungu wakikosa kukaa barazani mwa Mungu kwa muda wote ili kusikia kutoka kwa mbingu, wasipopata hayo maneno kutoka kwa Mungu, hawawezi kumbadilisha mwanadamu na dhambi zake, hata kama umpambe na maneno. Lakini tukimsikiliza Mungu akaja akatumia vinywa vyao, kila kitu kinabadilika. Nilipoongea na yule mtu akaniambia mimi nimepewa wiki 2. Nikamwambia madaktari wamefanya vizuri sana, maana wamekuambia ukweli. Wameingiza mwili wako kwenye CT scan, mwili wako kaonekana tatizo lilonalo. Kwa hiyo madaktari hawajaongea uongo.
Kwa hiyo umepewa wiki 2. Na mimi nataka nikwambie, nataka nikupe dakika chache ili tumtazame Mungu aliye hai, yeye anasemaje juu yako, alafu tuone kama anaweza akafanya jambo. Akaniambia niko tayari. Nilipokaa naye nikamsemesha yale ambayo Mungu alinisemesha. Nikamwambia unaamini maneno hayo? Lakini saa hiyo mwili wake umekuwa kama skeleton, umekuwa kama mifupa mitupu. Akiongea anatikisika. Mtu alikuwa mnene, alikuwa na afya yake, lakini ameliwa na magonjwa. Ukimwangalia hata hapendezi tena. Unajua watu wanapendeza saa hakuna shida. Saa umekunywa kamtori, saa umekunywa kachai, saa umevaa kasuti kako ama kashati kako kakakaa vizuri, na kwa sababu mwili wako umekaa vizuri. Lakini mtu akiharibika anakaa kama tepatepe. Nikamwambia usijali, Mungu aliyemfufua Lazaro anaweza kufufua mwili wako. Akanambia nitakusikiliza. Nikamwangalia machoni. Ndio maana mtu anayetaka kufa haangaliagi mtu machoni. Ila wewe ukiangalia pembeni ndio unaona anakuibia jicho. Ukimwangalia anarudisha hivi. Ukiona namna hujui mtu, saa yote ataondoka. Nilipomwangalia machoni, nikaona matumaini ya kufunguliwa. Nikampa neno la Mungu. Yeye mwenyewe akasema, mtumishi, maneno aliyoniambia ninaamini, sitakufa nitaishi. Nikamwambia rudia tena. Akasema mimi naamini sitakufa nitaishi. Akatoa machozi. Nikachukua kitambaa changu nikamfutia machozi. Kutoka hapo hakulala mauti mpaka leo yuko mzima. Nataka niseme mapenzi ya Mungu. Kanisa la Kristo, Mungu anavyolijenga ni tofauti na dunia inavyolijenga kanisa. Ndio maana kanisa la Kristo linatakiwa liwe na umoja. Yesu anafundisha, anawaambia wanafunzi wake, mimi na Baba tu moja. Umoja anaosema ni umoja wa rohoni. Tunapoingia kanisani, Mungu anatuona ni watoto wake bila kujali nafasi ya vyeo cha mtu, nafasi ya kazi ya mtu, nafasi ya uchumi wa mtu. Tunapoingia kanisani, Mungu anatuangalia kama watakatifu wapendwao. Biblia inasema watakatifu walioko duniani hao ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Zaburi ya 16 mstari wa 3 naeleza hivyo. Na waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari wa 15, Mungu anasema kwa Agano Jipya, anasema iweni watakatifu kama mimi Mungu wenu nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo mtu yeyote aliyempokea Kristo moyoni mwake, Mungu anamuona ni mtakatifu. Sasa akiwa ndani ya kanisa, Mungu anataka watu wasaidiane kwa upendo. Wasaidiane kwa nini? Namna Mungu kumvuta kuja kanisani ama kumvuta kwenda kwa watakatifu. Unajua hata ndani ya watakatifu, ndani ya kanisa ambalo pastor analiongoza ama ni mtume analiongoza, lakini ndani yake ana huduma ya walimu, ana huduma ya kuchunga. Na lazima kanisa lile wasikie Mungu akiwasukuma ndani yao. Ndipo utaona utajiri wa Kristo unavyofanya kazi kwa njia ya ajabu sana ndani ya makanisa. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu unanisikiliza nasema? Nisikilize. Ni mapenzi ya Mungu watu kubarikiana. Wanaweza kubarikiana kwa fedha, wanaweza kubarikiana kwa vitu, lakini kwa kumruhusu Roho wa Mungu ndani ya mioyo yao. Ndio maana unaona ndani ya kanisa utakuta watu wasiojiweza, na Mungu anawaleta tu kwa kusudi. Wale wasiojiweza, wale wa maskini, na unakuta wamejaa Roho Mtakatifu lakini ni maskini. Hao ukiona namna hiyo, ni chambo cha kanisa kutakiwa kulibariki. Mungu alibariki. Kwa vipi? Utasikia ndani yako Mungu anakusukuma, hata we mama fulani unachukua unga unampelekea mtu fulani unga tu, kwa sababu unasikia ndani ya moyo wako. Mungu atusaidie sana.
Ngoja nisome neno hili, unaweza ukaona. Kitabu cha Wagalatia sura ya 6. Nataka niende haraka kidogo. Wagalatia sura ya 6. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 9 na wa 10, Biblia inaeleza, inasema hivi. Tena tusichoke kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari wa 10. Kwa hiyo kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema, na hasa jamaa ya waaminio. Leo ningesema na hasa kanisani, na hasa wale ambao mnajua tunakwenda njia moja mbinguni. Wangapi waelewa kitu nasema? Tumesoma katika kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 juu ya makanisa ya Makedonia. Biblia inasema walikuwa maskini sana, lakini ukarimu wa mioyo yao na zaidi ya vile walivyokuwa wanavyo, lakini walisikia msukumo wa kufanya kazi ya Mungu kwa kutoa. Na walipokuwa wanatoa ndipo Mungu anapoanza kuwapanua, maana mwanzilishi wa kutoa ni Mungu mwenyewe. Mungu aliupenda ulimwengu wakati una dhambi, akamtoa mwanawe pekee ili kila aaminie apate uzima wa milele. Kwa hiyo Mungu ni mtoaji wa kwanza. Makanisa mengi, watu wengi wamebaki kuwa maskini, hata wale waliokuwa na nafasi badala kugrow, kukua, wakabaki wanasinyaa. Tatizo ni nini? Wakuta ndani ya kanisa watu wanamzimisha Roho Mtakatifu. Anamuongoza, anamwambia, anamsukuma, anamwambia mfanyie kijana huyu kitu fulani, anakataa, anazimisha ile sauti. Na Biblia inasemaje? Biblia inasema katika kitabu cha Wathesalonike sura ya 5 mstari wa 19, inaeleza tu maneno mafupi, nasema msimzimishe Roho wa Mungu. Anaposema msimzimishe, maana yake Roho wa Mungu huwa anaongea na roho ya mtu, lakini na mtu akaelewa. Ukimzuilia, unazuia mlango wako wa baraka zako. Hebu sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unanielewa. Na kufundisha ili kwa faida yako, mapenzi ya Mungu. Sikufundishi hivi ili baadaye nikwambie leta hela yako hapa. Mimi sifundishagi kuchukua hela za watu. Mimi nakufundisha ili wewe upate faida ya kumruhusu Roho wa Mungu Mtakatifu ndani yako ili aweze kukuongoza katika utajiri wa kimbingu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza nikwambie. Kipindi kilichopita tulijifunza semina kanisani. Mungu akaniuliza swali wakati nilikuwa najiandaa. Kaniambia kwa nini makanisa mengi ya kiroho ni maskini? Kaanza kuniuliza ile swali. Sasa usifikiri mimi napenda hiyo kitu. Ndio maana unamtumikia Mungu aliye mkuu sana, lakini huwezi kusogea. Kutwa tunakemea mapepo, kutwa tunamkemea shetani na kuzimu. Hivi Mungu yuko wapi? Mungu ambaye ni moto ulao yuko wapi? Biblia inasema Emanueli, Mungu pamoja na sisi, yuko wapi? Kuna mahali gani tunakosea? Kuna mtu nasema naye hapa? Nisikilize. Mungu akanijibu, kwa nini makanisa ambayo yananiwakilisha mimi ya kiroho yanaitwa ya kiroho? Kwa sababu wamemkubali Roho Mtakatifu. Yesu baada ya kupaa kwenda mbinguni, Biblia inasema anawaambia wanafunzi wake, aha, sitawaacha yatima, nitakwenda kumwomba Baba awaletee msaidizi, Roho wa kweli, ambaye hatasema ya kwake, atatoa kwa yaliyo ya kwangu, atawapasha habari zake. Yeye ni mwalimu mwema, atawafundisha yote. Sasa kanisa lilompokea ni Wakristo waliokubali kujazwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Ndio anamwakilisha Mungu. Lakini makanisa yake ni maskini. Why maskini? Nikamwambia Mungu nifundishe. Bwana akaniambia hivi, tangu nilipoita watu wa kwanza kunitumikia, shetani alianza kunena mabaya. Alisema kanisa lote la kiroho lisifanikiwe, wabaki hivi hivi, warudi mpaka washindwe, warudi huku kwetu. Nikisema hivi unaelewa? Umeelewa maana yake?
Ule ulipotoka kwenye dhehebu lako ukaamua kumfuata Yesu, kuna watu walikupenda? Wasema tunakupa siku mbili. Huyu tu maisha yamemshinda, atarudi tu. Umesikiaga kauli ya namna hiyo? Hizo ni kauli kutoka kuzimu. Bwana kaniambia walianza kunena tangu mwanzo. Wakati watumishi wanatumika, watakatifu wanaendelea kumshangilia Mungu, wamejazwa na Roho Mtakatifu. Wao usiku na mchana wananasema hakuna, hawatafika mahali, hawa wataisha tu, hawa watakuwa maskini, hawatakuwa na chochote, wataturudia tu. Sasa nikamwambia Mungu, inakuwaje sasa? Kwa nini unamwacha shetani na mawakala wake wananena mabaya hivyo? Na hili ni kanisa lako. Akaniambia, mimi nimeagiza kwenye neno langu kwamba mtu akishanijua mimi atashika amri zangu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana 14 na ule mstari wa 10 na ngapi? Kuanzia mstari wa 21, 22, 23. Anasema mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja pamoja na kufanya makao kwake na kujifunua ndani yake. Si ni sawa? Bwana akaniambia shida ya kanisa la kiroho ni kwa sababu hawashiki amri yangu. Nikamwambia ipi? Akaniambia kwa mfano. Akanitolea mimi mfano. Akaniambia tangu nimekuamuru kutoa fungu la 10, unatoaga uliacha? Ananiambia fungu la 10 linaleta ulinzi kwa mtakatifu. Kwa hiyo ndio maana naposema nitamkemea yeye alaye, hata pukutisha mashamba yenu. Raha ya kupukutisha ni ile ambayo maagenti wananena pembeni. Nasema hata kama ameokoka, na nguo hizo hizo hata vaa zingine. Mimi nakwambia atauza vitu vyake. Oh, dawa yake Mungu anasema wangeshika sheria yangu hawataweza kupukutika, maana mimi ndiye mlinzi wao. Lakini mwisho wao hawafanyi hivyo. Na baadhi ya watumishi wangu niliowapaka mafuta kuongoza roho za watu, nao watoi fungu la 10. Wao wanataka wao ndio wapewe, lakini sio hawa. Naona sio nyie, ni wale ambao hawakuja. Apandacho mtu. Ndipo Mungu akaniambia ndio sababu kanisa la Kristo yale maneno yanayonenwa na maagenti, kwa sababu shetani anakuja, nikitaka kuwabariki shetani anaendaga mbele za Mungu usiku na nini na mchana, ni mshtaki wa ndugu. Nisikilize nikwambie injili itakayokusaidia, na kama huwezi, shauri lako. Shetani anaenda mbele za Mungu usiku na nini na mchana. Anaenda kumwambia Mungu, wewe ni mwenye haki, najua mimi hutanisamehe dhambi zangu, umeniwekea jehanamu, lakini hao watu wako hao wanaokuabudu, kwani unataka kuwabariki na wakati wanakuibia wewe, sheria yako hawaitekelezi? Kwa nini? Na Mungu ndio ananyamaza, asema mbona ni kweli, maana Mungu ni mwenye haki. Kwa hiyo maneno ya maajenti yanatimia kukufunga wewe uchumi wako. Baadaye unatembea kwa manabii, unatembea kwa wainjilisti, unasema baadaye unaambia leta mafuta, unaletewa mafuta, weka juu ya kichwa, unaweka juu ya kichwa, kemea. Sawa, watumishi wamekuombea na mafuta, lakini hautoki. Kwa nini? Kwa sababu wewe hujatimiza sheria ya Mungu apate kukulinda. Unanielewa kitu nasema? Mafuta zinaweza kununua na mimi hapa hapa hata dukani. Yalete sasa hivi mimi niombe niyanywe. Kama ninamkosea Mungu, mafuta yataenda kufanya tumbo ilainike, nikaharishe, afya inaendelea. Kuna shida gani? Kanyo tata. Hiyo ni lugha ya mbinguni hujasikia. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine wanawalaumu hao watu bure. Sasa wafanyeje na wao wataki? Nenda kwa mganga yote, anasemaga mimi siwezi. Hata kama yule wa kuku anasema naweza. Lakini utaona we mteja ndio utakimbia, maana unasema mbona sipati majibu. Watumishi naye hivyo hivyo, kwa sababu akishaitwa mtumishi ni moja moja sana ambaye akwambia kiwango hichi nenda kwa mtumishi fulani. Na hasa Waafrika wanaona kama utamuinua mwingine. Anaambia hapa kuna upako. Leta maji ya ndimu, leta na samaki mbichi, koroga koroga na yai, kunywa.
Kama umekosana na Mungu ufuati sheria, unabaki hivyo. Na watumishi naye tukichagua, unakuja tatizo aliondoki, nakupa kazi kubwa. Kazi gani? Una ng'ombe nyumbani? Thamanisha ng'ombe shilingi ngapi? Leta sadaka milioni 10. Utakimbia, utamfuata tena. Na yeye amepona. Ukimgusa sema, si amepotea mwenyewe, ameshindwa masharti. Nakupa masharti ya Yesu yaliyo mepesi. Geuka roho yako, mwangalie Yesu aliyekufa peke yake pale msalabani. Mbona watu kwenye msiba mtu akifa, angalia, hakuna mtu anawaambia lia, wanalia. Yesu naye aliwakataza, ambia, usinililie mimi, lilieni nafsi zenu na watoto wenu. Kwa nini wewe usililie nafsi yako? Mwambie Yesu, hili jambo limefika too much, nisaidie. Kama wewe upo, nisaidie. Nani aliyeombaga namna hii? Alafu Mungu amwambie basi wewe ni mwenye dhambi, sikusaidii. Mungu akikutokea atakwambia ungama dhambi zako, nitakusaidia, nitakupigania, nitakuwa pamoja na wewe. Mungu hadharau mtu yeyote. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu anataka kufungulia watu njia zao za baraka. Lakini kwenye kanisa lako wewe na mchungaji wako, msikilize sana Mungu. Makedonia walifundishwa namna hiyo, wakawa wanamtii Mungu hata kama hana kitu. Angalia kwenye Agano la Kale, hata kitabu cha Kutoka, watu walikuwa wanatoa mpaka uzi, mpaka sindano, mpaka mavazi. Mtu anatoa sindano, ina maana ni maskini kabisa, lakini walimtumikia Mungu. Usikae kanisani mahali ulipo ukabaki tu. Fundishwa neno la Mungu, mpishe Roho Mtakatifu ndani yako, utaona uchumi wako utakavyokwenda. Hebu sema amina kama unanielewa. Na Mungu anapotaka, anataka mtu wa kumfurahisha tu. Yaani unapomtii Mungu ni kama ni kitu kizuri sana. Mungu atakubariki rohoni, atakubariki na mwilini. Na najua wako wanyonge kanisani, na kuongoza kanisa kuna watu pia wanyonge, watu ambao ni wana hasa miezi. Wengine wako hapa, wamekuja hapa. Huu si mwezi wa 12. Unakuta ndugu wengi wamesafiri kwenda mikoani kusalimia ndugu, wengine wamepata likizo kama wanafanya kazi kwenye mashirika au serikalini, wamepata likizo, wameenda kusalimia familia huko na huko na mashughuli yao. Si ndio? Ni jambo zuri? Si ni jambo zuri? Mungu atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unakuta wako wengine hapa ambao hata mlo wa mchana wa jioni ni shida. Hana kazi, lakini anampenda Yesu. Nataka nikwambie usivunjike moyo. Mungu ana njia yako. Na kufundisha jambo hili, usijute wala usikate tamaa. Mungu ana mpango wa kukuinua. Hautaibika. Kama una Kristo wa kweli, hautaibika. Cha msingi tu usiwe na maneno na watu. Watu wanaweza kukuchokonoa, wanaweza kanena mabaya. Usiwaweke watu moyoni. Shetani anayetakaga anataka umweke mtu wapi? Moyoni, awe adui yako. Kwa kweli unavumilia tu kama watu wengine, lakini hapa una kinyongo. Ukiwa na kinyongo utapigwa kirahisi. Usimweke mtu moyoni, mwachilie. Sio mali yako, ni mali ya Mungu. Wewe mwachilie, ndipo utaona Mungu atakutetea kwa haraka. Mungu atakutetea kwa, hebu sema amina. Na sisi wachungaji hatutakiwi kuwa na makundi. Hata kama una kanisa, mimi sinaga kundi kanisani kwangu. Na wapenda walionacho na wasichokuwa nacho. Nikikaa na mtu ambaye hana kitu namfurahia hivyo hivyo, na yule mwenye kitu namfurahia hiyo, na yule mwenye utumishi namfurahia hiyo. Kanisa maana sio la kwangu, ni la Kristo. Lakini ukikaa na mchungaji hapa, mchungaji ukamzoea mchungaji, unaenda ukaa unaongea naye, unapeleka umbea wa mshirika mwingine, utaharibu kanisa. Wacha wakuone mshamba, lakini nataka nikwambie, tembea kwenye mapenzi ya Mungu.
Na wakitokea, hata kama kanisani kuna watu wana uwezo, unajua kuna watu wana uwezo, kuna watu wakubwa serikalini, nao wanakuja kuabudu kwa sababu wanampenda Mungu. Kuna watu wenye taasisi, kuna wafanyabiashara, kuna wakulima, kuna maskini, kuna watu wanaojiweza, kuna wasomi, kuna watoto, kuna vijana. Wakikosea na Mungu akakupa ujumbe mchungaji, watu wamekosea, usiangalie cheo chake, nena neno la Mungu ambalo amekupa bila kujali anasemaje. Maana wewe umeajiriwa na Mungu mpaka wakakujua kwa sababu umembeba Mungu. Watumishi wengi baadhi yao wameona aibu, wanasema nitamkemeaje? Nikimkemea si atakimbia kanisani? Akimbia kanisani aende wapi wakati Yesu amemleta? Waifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ukishamkemea kwa neno la Mungu ambalo Mungu amekupa ujumbe, ukiwakemea na wao wako huko ambao wangetaka wasikemewe, unawakemea kwa neno la Mungu. Ukishamaliza wao wanarudi kama mwanadamu, unawakumbatia, unawapenda ili wajue ilikuwa sio wewe, ni Mungu ndani yako. Maana wengine wanaogopa kuwakemea. Biblia hiyo ndio tabia ya Mungu. Mungu anasema hivi, wale ni wapendao huwakemea na kuwarudi. Mungu akinipa ujumbe wa kukemea na wakemea bila kuangalia, uso wangu unakuwa gumegume, kwa sababu Roho wa Mungu saa hiyo ananena ndani yangu. Nikimaliza anabaki Elibariki Sumbe, na wasogelea, wanajua kumbe ni mwanadamu, wanaona kumbe hana hila, kumbe anatupenda huyu mtu alipewa ujumbe na Mungu, na roho zao zikatengeneza mbele za Mungu. Kanisa linastawi, watu wanasimama, wanatembea, wanajua kumtumikia Bwana. Ndipo wakati wowote unakuta wao kwa wao wanaanza kujengana, maana wamejua tabia ya kiongozi wao Mungu anavyomuongoza. Hana makundi, hana upendeleo, na ameajiriwa na Mungu. Wakishatambua wanadamu namna hiyo, huo ni msingi wa kanisa. Biblia inasemaje? Nitalijenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitalishinda. Ndipo nakuta wanajengana wao kwa wao, wanaonyana. Wakija washirika wapya ama watakatifu wapya, wanakuta wanatumbukia kwenye msingi ule ambao watakatifu wengine wako kanisani wana msingi huo. Huyo kama amekuja na umbea, umbea utakimbia wenyewe, maana hauna nafasi mahali pa kupata mashiko. Akija mtu anavaa amekaa kama popo. Popo ni waajabu. Popo ndege wenzake wanatua wanakaa hivi. Yeye akienda anakaa anaweka makalio hivi kichwa hivi. Eti anaangalia ulimwengu unaendaje. Kwa hiyo watu wanaweza kuja kanisani wako kama popo. Akifika, akikaa vimakalio vimekaa huku kama mruka nani. Ukikuta kanisa liko hivyo linapendwa, Mungu analikemea, wanajua sauti ya Mungu, wanajua baraka za Mungu. Popo atarudi kuwa ndege mzuri. Naomba ukawe ndege mzuri. Naomba ukawe mtakatifu mzuri. Hebu sema amina wewe. Haleluya, watu wa Mungu. Unataka niongeze kidogo? Maana sikiliza, leo Mungu amenipa mapenzi yake kwa kanisa. Kwa nini? Kwa sababu ufalme ule ambao uliabudiwa miaka mingi Mwanza, sasa hiyo vita inapiganwa na Mungu. Baada ya muda Mwanza itabalikika na makanisa yatabadilika, watumishi wanakwenda kuinuliwa, watatumiwa kwa viwango vya juu. Ndipo utaelewa Kristo amerudi mwenyewe kwa ajili ya kanisa lake duniani. Na watu wa Mwanza wanakwenda kubarikiwa. Haijalishi wanamjua Mungu ama hawamjui Mungu. Madamu wako kwenye hii ardhi, sikiliza, ardhi imeshachukuliwa na Kristo, anga limechukuliwa. Nataka nikwambie hivi, Mwanza inaenda kubarikiwa. Kuzimu ilitengenezaka kitu kibaya sana. Wangapi wanajua ugonjwa wa matende? Wangapi wanajua magonjwa wa matende?
Matende. Mtu anaweza kavimba mguu, mguu kawa mkubwa kuliko tembo. Nitani kuuliza, huyo mtu utakutana naye mjini anatembea anakwenda kama chali, anafanya mambo yake. Huo ni ugonjwa uliokusudiwa kutoka kuzimu. Kazi yake kubwa ni kuwafilisi na kuwaibisha wanadamu. Ndio maana mtu akipata ugonjwa wa namna hiyo hawezi kutembea, utamkuta anakaa nyumbani. Akitoka labda hospitali, akirudi nyumbani, mpaka watu wanamsahau, maana ni kama aibu, hawezi. Na hasa kanda ya huku. Bwana alikuwa ananiambia usiku, anaambia utaomba mwanangu nitasikia. Hata kama hakuna watu wanaoonyeshwa kwenye mtandao watu kama hao, lakini wameteseka na magonjwa hayo, utawaona watapona baada moja baada ya mwingine. Nao watashangaa hii kitu inaishaje? Anga limebadilika Bwana, anga limebadilika. Nilikuja mwaka 2016 hapa. Nilikuja hapa, Mungu amenituma kwenda kuvunja laana Mwanza. Nilikutana na vitu vya ajabu. Leo mnakuja wengi, kipindi hawaji. Napiga kelele, baba mmoja alitokezea kule anaangalia kwenye nyumba yangu kama mwenye ukoma. Nikamwambia Mungu, mimi naomba nije kuvunja laana, hakuna watu hapa Furahisha. Akaniambia wapo wamezuiwa na laana, utafika wakati utaona maelfu ya watu wengi sana. Nimezungukaga Tanzania na nje ya Tanzania. Mungu akinituma kwenda kusimama kwenye malango, unakuta wale wenye malango waliofanya maagano wanakuapisha, naambia hakuna. Nilienda Mbeya kuvunja laana ambayo ilikuwa mbaya sana. Ardhi ilikuwa ni nzuri Mbeya, lakini watu hawapati mavuno na wanakufa kwa kensa. Nilienda mwezi wa 4, miundombinu imeharibika mpaka serikali inazuia njia, maana watu wanaenda na mafuriko. Ndio Mungu anaambia nenda. Naambia Mungu sasa naenda na hii mvua. Nilipoambia viongozi wangu walioko Mbeya nipokeni, wengine wakakataa. Wasema sasa huyu Sumbe analeta aibu. Mungu gani atasema majira haya mvua zinanyesha namna hii? Nani atakuja? Wakaja wachache. Nikiwa kwenye mvua ilikuwa zinanyesha, uwanja umejaa maji, hakuna watu wanakuja. Saa ya vita hutaungwa mkono, lakini saa unapotoka kwenye vita utanitafuta my friend. Na ilikuwa ni mtihani wangu, nitafanikiwa au nitafeli. Nataka niwaambie kuna watu wamekaa kwenye viti huku ambao Mungu amewaandaa. Hawajui walipitishwa kwenye mapito muda mrefu, hata hawajui kama wanaandaliwa. Nataka nikuambie Mungu alikuwa anakuandaa. Wewe ni chombo cha ajabu sana. Unakwenda kufika huo wakati. Huo wakati sasa ni huu. Na utaona watu ambao hukutegemea akili zao watasimama wananena kama wanadamu, lakini Mungu akiwafuatilia utajiuliza, mtoto wa fulani, mtu fulani niliyosoma naye, nilifanya naye kazi, tumetumika pamoja kanisani, inakuwaje mtu huyu ama amekuwa Freemason ama amepata nguvu za kuzimu? Utacheki ukiomba, Roho Mtakatifu anaambia niko pamoja na chombo changu, niko pamoja na chombo changu. Sema amina. Wengine watakuwa na ushuhuda mkubwa sana maisha yao. Huo wakati ulizuiliwa na kuzimu iliyoabudiwa Mwanza miaka nenda na rudi. Ndio maana wengine wakajiita kama ni Mungu. Hiyo historia imefutwa kwenye ulimwengu wa roho. Sasa kimekuja kitu kingine. Sema amina. Nikaenda Mbeya, mvua zinanyesha. Asubuhi shetani ananiambia utaenda kusimama wapi mvua hizi? Akanishughulikia mawazo yangu we. Naambia Mungu si unisaidie. Tumetangaza kwenye redio, tumefanya hivi. Jamani nitafanyaje? Uwanja umejaa. Nikafika nikaona watu wako kama 20 wako kule. Na wabembeleza, njooni. Njooni msikie kitu Mungu ameniambia. Hawaji. Wanakuona kama una ukoma. Njooni basi jamani tuombe. Wanapita wenyewe huko wanasema wagonire, wagonire. Wanaenda na baisikeli zao. Njooni basi huku, hawataki.
Leo ngoja ninapoenda Mbeya, unashangaa maelfu ya watu wanaokimbilia huduma ya Sumbe. Oh, inaandaliwagwa. Biblia inasema ina gharama lakini inalipa Bwana. Wewe uliyekula gharama, hata kama watu hawakujui umekaa kwenye kiti, wewe ni chombo cha ajabu sana, unakwenda kwenda juu. Mwisho Mungu akaniambia mvua inakuja, na kweli ikaja mvua ikatishia. Nikamwambia Mungu, hivi hivi inakuwaje? Akaniambia ni amuru wa mawingu yaondoke, amuru yaondoke kwa jina la mwanangu Yesu Kristo. Nikaambia sasa, na mimi nikaongezea hapo. Unajua hii kuandaliwa ni shughuli. Oh. Wao nafikiri rahisi rahisi. Mimi nikafikiri kama, nikamwambia Mungu nisamehe tu. Hili nimekuja kumwambia siku nyingine. Mungu ananiambia amuru kwa jina la mwanangu Yesu Kristo mawingu yaondoke. Nikamwambia sasa niwaonyeshe kwamba Mungu yuna mimi. Nikakaa kama morani anataka kukimbiza fisi. Ngoja niwaonyeshe. Wewe mvua, kwa jina la Yesu tawanyika. Mvua tawanyika. Wakangoja kidogo, nikaona mawingu, pepo kaenda hivi hivi. Watu wakaanza sema, hey, mbona kweli? Mbona kweli? Mbona kweli? Wakaanza kuja. Wakaanza kuja. Sikiliza, Mungu akikutuma utaona vitu vingine kama giza. Hivyo Mungu anataka ili ijulikane amekutuma, lazima viondoke. Nilisema jana mvua itanyesha usiku, mchana hakuna Bwana, mpaka nimalize lile ambalo Mungu amenileta Mwanza. Sema amina, come on. Maana hali ya hewa zote zimekontroliwa chini ya mkono wa Mungu aliye hai. Umenielewa kitu nasema? Sema amina kama unanielewa, mwana wa Mungu. Kuna watu wengi ambao walichukuliwa vyeo vyao kwa njia ya waganga. Mtu anakuchukia tu anakupeleka kwa mganga. Ulikuwa upande cheo, uwe ni serikalini, uwe ni mahali popote Tanzania nzima, lakini kuna watu wabaya wanaenda kwa mganga, wanakufungia njia yako. Watu wengine wa chini wanainuliwa, wanaachwa, na wengine wanashushwa kabisa. Hiyo ni vita ya ulimwengu wa roho. Nataka nikwambie, sikia neno la Mungu. Mungu anakwenda kufanya nafasi. Mungu anaenda kukufanyia nafasi. Mungu anakwenda kukufanyia nafasi wewe. Haijalishi unamjua Mungu au humjui Mungu, maadamu wewe uko kwenye taifa hili na unastahili nafasi hiyo na unastahili kwenda juu, Mungu atakupeleka juu kwa ajili ya faida ya taifa, kwa ajili ya faida ya wanadamu. Haleluya! Kwa sababu anga limebadilika. Kuna watu ambao Mungu aliwaokoa kutoka kwenye, sasa hata dini za mila nazo zipo. Hakuna mtu ambaye anasema yeye hana dini. Hata ya mila ipo. Wasio na dini naye wana dini zao, wanaamini namna yao. Kuna watu walitolewa kwenye dini mbalimbali na Kristo akawatokea na wakampenda, wakawa na shauku ya kutafuta kusudi lake, lakini wakaangukia kwenye mikono mibaya. Wakaangukia kwenye mikono mibaya. Lile kusudi ambalo Mungu alitaka likayeyuka. Mungu amekumbuka watu kama hao. Atafanya njia, utakwenda kuangukia kwenye mikono sahihi, mikono utakayelelewa, mikono ambayo utakusa kulisikia kusudi la Mungu. Hebu sema amina kama unanielewa. Naona kama muda wangu umeisha simama. Nyosha mkono wako. Baba, asante. Kuna watu wazuri ambao Mungu walifanya kazi yako, lakini maadui wakawaonea wivu, wakawaloga. Kutoka hapo njia zao zikaharibika Bwana, kwa sababu wao walienda na upendo, lakini wale maajenti hawakuwa na upendo. Waliposhiriki vyakula vyao wakajikuta wanawapa vitu vya kufisha. Bwana, jioni ya leo ikawa jioni ya utukufu wako, maana ni jioni ya mapenzi yako. Karabashikandarababashi. Kuna watu ambao walipata hatia kwa kukoseshwa na maadui. Nataka kwa dakika moja, hatia yoyote ambayo ulikoseshwa na shetani ama na maajenti ama na watu wabaya wakakusingizia, moyo wako kaharibika ukapata hatia, mwambie Mungu, nisamehe hatia yote nilionayo.
Hatia yoyote ambayo nimekoseshwa, mwambie tu Mungu, hatia yoyote ambayo naijua au nisiyejua, nisamehe Bwana. Sasa naomba inua mikono yako, wana wa Mungu. Bwana ameniagiza niombe baraka juu ya watu wa Mwanza. Na wewe uliyeingia mahali hapa, unapoomba baraka, manake watu wengi walinenewa laana. Laana ni kifungo cha kutokusogea kimaisha. Baba Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu, wewe ndiye mkuu wa baraka. Wewe ndiye mwanzilishi wa kumuumba mwanadamu na ukamweka katika bustani ya Eden. Ulimwandalia baraka zake azitunze, lakini adui ndiye aliyekuja kuharibu baraka za watoto wako. Nainua mkutano huu mikononi mwako. Wewe ni Mungu wa kubariki, sio wa kulaani. Na watu wako wengi wamelaaniwa na maajenti, walilaaniwa na watu wabaya kwa sababu ya wivu, kwa sababu ya chuki. Na wengine Baba walizuiliwa kupandishwa vyeo na maadui waliowapeleka kwa waganga, mawakala wa kuzimu. Baba Mungu, ninapowabariki na wabariki na wale waliozuiliwa muda mrefu, njia zao zikafunguke, wakawe juu kwenye nafasi uliyowakusudia juu ya taifa hili. Bwana, ukawafikishe kwenye hizo nafasi, kwenye huduma ulizowakusudia kwenye taifa hili, ukawainua kwenye hizo nafasi. Iwe ni watumishi Bwana kwenye mwito uliowakusudia kwenye taifa hili, ukawapeleke mahali palipo sawa. Mimi nawabariki katika jina lako Yesu Kristo, sawa sawa na neno lako. Nabariki wa kike na wa kiume, nawabariki masikini na wale ambao hata hawana chakula, hawana kazi. Na huu ni mwezi ambao unakwenda Christmas, ni mwaka ambao watu wengi watasherehekea na watoto wao, lakini wengine hawana chakula Yesu, wengine hawana hata pesa. Baba, fanya njia kwa ajili yao ili furaha yako iwe kubwa ndani yao, kwamba umewasaidia. Nafungua milango iliyofungwa, nafungua njia zilizozuiliwa katika maisha yako, kwenye kizazi chako na kwenye anga lako, kwa jina la Yesu. Huzuni na maombolezo ya miaka mingi, Bwana anaambia nafuta huzuni na maombolezo ya miaka mingi ambayo ulipitia maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Na hasa pale ulipofiwa na mume na ulipofiwa na mtoto, ulipata huzuni ambayo haijaondoka kwenye moyo wako. Bwana ananiambia anaondoa hiyo huzuni na ule uchungu uliokaa miaka mingi. Wengine wana uchungu kwa sababu walifilisiwa, njia za giza, walikutengenezea nguvu za giza wakakufilisi, ukawa huna jina tena, heshima yako ikaondoka kwa jamii. Bwana anaambia anakwenda kukurudishia heshima yako kwa jamii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Anakwenda kukurudishia heshima yako kwa jamii. Hata ule ugonjwa ulionao, Bwana anaambia hautakufa, maana umesikia ushuhuda ambao nimenena punde tu. Ule ugonjwa sawa, madaktari wamethibitisha, ili atakapokuponya Bwana uwe na evidence, uwe na vielelezo ya kwamba Mungu amekugusa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mateso, mateso ya kuonewa, mateso ya kulaaniwa, mateso ya kuzuiliwa. Wengine wamezuiliwa huko kwao, hata hupati riziki huko hapa mjini, lakini hupati riziki yoyote. Bwana anaambia nafungua huo mlango, unafunguliwa huo mlango katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu ana madeni na hata ajua atayalipa namna gani. Ile mipango iliyokuwa nayo imebounce, imekataa. Utalipa deni na nini? Bwana anaambia kwa sababu umefika kwenye mkutano huu na umesikia neno lake, Bwana anasema anaenda kufanya njia mahali hakuna njia, hautaibika tena kwa jina la Yesu. Mateso sugu, mateso ya muda mrefu. Kuna watu wana mateso sugu. Wewe unayeumwa na mateso sugu, wewe ambao una ugonjwa sugu, ninaposema sugu umethibitishwa kwa madaktari, una mateso sugu labda ya kansa, una pressure, uje hapa mbele. Una ugonjwa wa muda mrefu ambao wengine wamethibitishwa na madaktari, songa hapa mbele. Bwana anataka akuguse jioni ya leo, maana umemheshimu, maana umekuja mahali hapa. Baba ni asante. Asante kwa sababu wewe ni Bwana. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Kila aina ya mateso, Ambayo watoto wako wanayapitia katika maisha yao. Wengine wamekataliwa na jamii zao, umejaribu kujitetea, ni kama ndio unachochea mafuta kwenye moto. Bwana ananiambia alikuwa anakuandaa, anakuandaa. Muda mfupi ujao Mungu anaenda kukuheshimisha. Kila mlango wote ambao adui alikutengenezea ili iwe aibu, jioni ya leo Mungu anaondoa aibu. Wanaweza wakakuona ni mbaya, Mungu anaona moyo wako. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, hakuna mwanadamu angeweza kukujua kama wewe usingejifunua kwa wanadamu. Hakuna mtu anayeweza kuweza mwenyewe bila wewe kujifunua kwa mwanadamu. Ninaomba he Bwana, angalia mateso ya watoto wako ni mengi, lakini wewe ni Mungu unayeponya. Ninakusihi ee Bwana, kila kifungo cha mateso sugu, iwe ni uvimbe, iwe ni kansa, iwe ni pressure, iwe ni nguvu za giza za kichawi, hakuna jambo usiloliweza, e Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ninakusihi kutoka sasa, shuka e Bwana, wagusa watu wako, maana hii ni kazi ya uumbaji wako, na ukiwagusa watakutukuza wewe, watakuinua kwenye nyumba zao, watakuinua, watakuimbia sifa, watasema hakuna Mungu kama wewe. Wataimba kwa Kiswahili, wengine wataimba kwa lugha zao ambazo wanazijua. Baba, ninaomba ukawagusa watu wako, kila aina ya mateso, mateso sugu, nasema na mateso sugu, mateso sugu, mateso ya kufiwa na watoto tumboni, mateso ya kufungwa kizazi chako, mateso ya kutokuwa na kuolewa, mateso ya uvimbe, mateso ya kansa, mateso ya uvimbe, mateso ya kansa, mateso ya presha, mateso ya uchumi, kwa jina la Yesu, come out, come out. Kila mateso, kila mateso, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achilia watu hawa. Nasema achilia watu hawa. In the mighty name of Jesus Christ. Jesus name. Come out. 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 1, 2, go. Go. Come out. Come out. Come out. Hey.
Mauti ya kuparalyze kwa nguvu ya jina la Yesu. Come out in the mighty name of Jesus. Jesus name. Jesus name. Haya ni majira mapya kuanzia leo katika maisha yako. Mateso hautayaona tena katika jina la Yesu. Nasema haya ni majira mapya katika maisha yako. Yale yaliyokuwa sugu na magumu hautayaona tena katika jina la Yesu.